Kama kuna ukweli mchungu ambao ulinifanya nikaacha kutumia boost post kama njia yangu ya kufanya matangazo ni kwamba boost post unavyoanza kwa mara ya kwanza ni lazima utapata matokeo ambayo yako vizuri, lakini the way utakapokuwa unaendelea utaona kama kuna matokeo yanashuka fulani hivi, na hii sio kimakosa, ndio iko kama hivyo. Cha kwanza kitu ambacho kinafanyika hapo unapo boost tangazo lako la kwanza unapata matokeo alafu mengine hayakupi matokeo. Kuna kitu tunakiita user experience. Instagram na Facebook wanakutengenezea mazingira mazuri ambayo hautoichukia kufanya matangazo kwenye mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, lakini kadri utakapokuwa unaendelea ndivyo hivyo ambavyo itakuwa ni vigumu sana. The same hata kwenye TikTok, eh? Kama umefungua akaunti yako TikTok kwa mara ya kwanza, utaona ile post yako ya kwanza inaondoka, unaweza kupata wale followers wa haraka haraka, lakini kuna stage fulani hivi ukifika unaona kama umestuck, yani inakuhitaji sasa ndo uwe creative ili uweze ku attract followers wengi na uweze kupata engagement kubwa sana kwenye video. Ndio iko hata kwenye boost post. For the first time unaanza kufanya boost post, lazima utapata matokeo mazuri, lakini unavyoendelea inakuwa ni vigumu sana. Lakini kitu kingine ni kwamba kwenye boost post hauna uhakika na mtu gani ambaye unampelekea tangazo. Instagram na Facebook ndio unawachia kazi kubwa, na ukiwachia kazi kubwa Instagram na Facebook wana uwezo wa mkubwa sana kuendelea kurudi hata kwa wale watu ambao uliwafikishia tangazo lako kwa mara ya kwanza. Lakini ukijifunza kutumia njia mpya ambayo nilikuja kujifunza ya kufanya matangazo kwa kutumia Meta Ads Manager, hapa mimi ndo nafanya kila kitu, hakuna haja ya user experience. Mimi ndo natengeneza tangazo ambalo najua litanipa matokeo mazuri na najua litakuwa lina uhakika kwa namna gani ya kunipa matokeo ambayo yako vizuri. Vile vile nakuwa na uhuru wa kutengeneza tangazo ambalo mimi ndo nawa direct Instagram, bana, mimi nataka yule alione tangazo, yule nataka alione tangazo, huyu sitaki alione tangazo, eh? Hivyo ndivyo inavyokuwa ni rahisi sana hata kunipa matokeo mazuri kuliko hata nilivyokuwa nafanya boost post. Nimefanya sana boost post, lakini sikuwahi kupata kitu ambacho nakipata kikubwa kama ambacho nakipata kwenye matangazo ya kutumia Facebook Ads Manager. Kwa hiyo hata wewe ambaye ndo unataka kuanza leo hii, wewe ambaye huwa unafanya boost post lakini hauone matokeo mazuri, shift ndio uanze kutumia Meta Ads Manager, ama acha kujifunza kuboost matangazo, ndio jifunze jinsi ya kufanya matangazo kwenye Meta Ads Manager, na itakuwa ni rahisi sana kuweza kukupa matokeo ambayo yako vizuri zaidi kwenye Instagram pamoja na Facebook.